Ministry of Environment has been tasked to collaborate with members of parliament to formulate regional climate change mitigation policies. This emerged during a National Assembly Environmental Committee meeting with officials from the Ministry of Environment led by Principal Secretary, State Department Gitonga Mugambi and the National Government Constituent and Development Fund to deliberate on how to operationalize the Amendment NGCDF Act that included climate change funds.
Jadiliana na vile tutaweza kupata mwongozo wa kuweza kuongoza maeneo bunge katika kushirikiana na wananchi ili kubuni miradi ambayo inachangia mpangilio wa serikali wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2030 ili tuweze kupunguza mabadiliko ya tabia nchi. Na National Government CDF hutenda kazi katika maeneo bunge yote nchini ambao ni 290. Kila eneo bunge tunataka tuwapatie mwongozo jinsi wanaweza kuja na miradi ambayo yanaangalia jinsi ya kuangalia mambo ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo yao.
Looking at ways of spending that 5% and sensitizing also the members of the community in terms of how do we raise seedlings? How are we going to have integration between the various actors in the environment sector?
Today we have had very good discussions on areas that we think as a ministry, the increased fund of NGCDF, that is from the current 2% to 5%, that increase can also be used to resource and also